Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Tumepata bahati ya kukutana na Mheshimiwa Hashim Ibwe na alikuwa mmoja kati ya wahusika ambao waliizindua rasmi Crown Media ya Alikiba. Mheshimiwa, habari yako?
Mheshimiwa hapa niko poa.
Mambo yako poa?
Why mheshimiwa lakini?
Si mheshimiwa kweli, lakini unafanya kazi kwenye taasisi kubwa, una mshahara mzuri, una gari, wewe sio mheshimiwa.
Hiyo kweli, lakini swala la mheshimiwa bado. Mheshimiwa labda kwanza 2030 inshallah.
Si lazima tukuite mheshimiwa kwa sababu kitengo chako cha juu kidogo ya kwetu.
Sawa, lakini mheshimiwa sitaki.
Afisa habari wa taasisi kubwa.
Meneja habari actually wa mawasiliano, wa habari na mawasiliano wa Azam Football Club, yeah.
Okay. Okay. Hongera sana Hashim Ibwe. Siku ya tarehe 9 ulikuwa kama muhusika wa watu ambao walihusika kuizindua rasmi Crown Media ya Alikiba. Hongera sana kwa hatua ile, kwa sababu najua hata nyuma pazia umeplay part katika kuhakikisha Crown Media imefika pale ilipofika. Kwanza nataka nijue siku ile ilikuwa na maandalizi kiasi gani?
Sio dhambi kuomba ushauri. Unajua kuna wakati unaweza ukataka kuanza kitu, ni vizuri kujifunza kwanza kwa watu ambao wametangulia kufanya hayo mambo. Kwa hiyo Ali hakuomba ushauri kwangu, though kuna baadhi ya input amekuwa akizungumza nazo kuhusiana na kile ambacho anataka kukifanya na vile ambavyo inaweza ikawa bora. So sio mimi ambaye nina mchango mkubwa, wako gurus wakubwa wa media nchini ambao walishirikishwa wakatoa mawazo yao, wakaona kwamba tukifanya kwa hivi inaweza ikawa ni jambo ambalo lina tija na lina mantiki. Lakini kwangu mimi as a friend, kama rafiki yake ambavyo wako marafiki wengine, tunao urafiki wa kishikaji. Swali lake kubwa lilikuwa ni oya, itakuwa hii, itakuwa hii. Naambia yeah, itakuwa, kwa sababu hata media kubwa ambazo unaziona sasa hivi hazikuanza tu kuboom zikawa media kubwa na zimefika hapo zilipo. So kwangu mimi nina nafasi ndogo sana ambayo nimeicheza, lakini kikubwa ni opportunity ambayo niliipata ya kuhost event ya uzinduzi wa hiyo kitu na kusherehekea miaka yake 20 kwenye Bongo Flava. Kwangu mimi ilikuwa ni platform kubwa ambayo nahisi kuna sehemu imeniweka, kwa sababu simu zinaita sana, umeelewa eh? Pale palikuwa na waheshimiwa Mzee Jakaya na watu wengine na kina Mzee Nape, kina Mohamed Mchengerwa, waziri wa ofisi ya rais, waziri wa nchi ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI. Nimesema vizuri sana. So ni watu ambao ukiwa unafanikiwa kufanya event mbele yao inakupa kitu kizuri cha kujivunia mbele za watu. Lakini pia clients wengine wanaofanya kazi na MC Ibwe wananipigia simu kuona kwamba naweza kuhandle kitu kama hicho, possibly naweza kuhandle events zao. Kwa hiyo kwangu ilikuwa spot on.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo vilizua taharuki sana katika usiku ule mitandaoni ni kauli ya King ya kwamba hii radio Crown Media ni si kwa ajili si ya familia, hapa ni nyumbani, hii ni ya kwetu sote. Kuna watu ambao walihusisha ile kauli na kwamba kama anamtupia dongo hivi asimu wake Diamond Platnumz. Wewe kama mtu ambaye ulihost siku ile pale, ni kweli kwamba kuna mahusiano yoyote ya hii kauli na dongo kwa Diamond?
I wouldn't say that. Unajua ni watu tuna vile ambavyo wana speculate kwanza na ambavyo wanaweza kutafsiri mambo wao wenyewe kwa vile wanavyotaka wao. Kitu ambacho nimegundua kwetu nyumbani hapa Tanzania, unaweza ukawa mzuri sana kwenye kazi yako, lakini isikufae kwa mtu yoyote huko nje kutokana na hiyo kazi yenyewe. Kwa mfano, mimi nimewahi kusafiri Europe, Madrid, nimekwenda South Africa, Johannesburg. Kote baada ya kutambulishwa tu kazi ninayofanya na namna ambavyo nabeba brand ya hao ambao wamenipeleka huku Tanzania, walitupa acknowledgement kubwa kwamba kwa umri huu kweli anaweza kuwa anafanya hivi. Lakini kwa nyumbani Tanzania ni vinginevyo. Kuwa mzuri kwenye kazi yako utakavyokuwa, utakavyokuja kufanya kwenye jamii yako negatively, ndio kitu ambacho kinaweza kikawa kizuri kuliko kile ambacho unakifanya positive. Kwa hiyo watu hawatatamani kusikia Hashim amenunua gari kali, ana nyumba nzuri, ana matangazo, ana sijui vitu gani na kampuni fulani. Hiki kitu watu hawatamani kusikia. Hashim mtangazaji mzuri, hawatamani kusikia. Wanatamani kusikia Hashim kafumaniwa Buguruni, Hashim anafanya balaa lake chuo kikuu, sijui Hashim kapigwa mapanga sijui sehemu gani. Ndio aina ya story ambazo watu wanaanza kusikia, na ndio maana ni rahisi mtu kuspeculate kwamba neno hilo alikuwa amelengwa mtu fulani, kwa sababu ndio hicho wanachotaka wao kusikia.
Exactly, kwamba unakula unachokipata sio unachokitamani. Ndicho kitu ambacho so to me hakikuwa kitu ambacho amekizungumza kumlenga mtu yoyote. Wakati mwingine baraza inabidi ichangamke tu. So baraza imekaa kaa tu, baraza inakaa, watu wanakunywa, adrenaline ina pump, so you go with it.
Okay, Ibwe, siku ile ya uzinduzi wa Crown Media alifanya interview pale Mwijaku. Mwijaku ni presenter wa Clouds. Aliulizwa kwamba vipi utakuwa tayari labda Alikiba endapo atazindua radio, unaweza kuwa tayari kuacha kazi Clouds na kujiunga Crown FM? Akasema niko tayari, yani niko tayari hata leo Alikiba akinitaka mimi naondoka. Just to come kwako Hashim, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaujua mpira kisawasawa, na kwa umri wako labda media nyingi zinaweza kuwa zinakutaka, na ukizingatia wewe na Alikiba ni washikaji kama ulivyosema, itakuwaje kama King akakwambia Hashim, chukua sport hapa hata asubuhi bwana, tuchangamshe media hii?
Waswahili wanasema usinene ukamala, eh? Yeah, usije ukasema maneno ukamaliza. Kuhama Azam FC Azam TV, labda mniue kwanza, yani mnipige mniue. Lakini akinitaka ushauri kama mshikaji wake kuhusu programs za sports, I would do so. Lakini ikifika siku yangu ambayo ameandika Mungu kwamba can you possibly be there, I'll be there, no problem. Lakini kwa sasa hivi kuhama Azam TV, labda mniue.
Okay. Kuna wale watu ambao baada ya media kutambulishwa rasmi, account kuwekwa wazi za Instagram na wapi, kuna baadhi ya watu ambao walianza kudai kwamba radio sio Alikiba. Kuna maneno mengi sana huko mtandaoni, sio ya Alikiba, ye pale ametumia. Kuna ambaye aliandika kabisa kwamba Alikiba ameuza jina, ameuza jina tu, lakini sio kwamba ni ya kwake. Tuweke sawa Ibwe.
Hawana akili vizuri hao. Ngoja nikwambie kitu. Hapajawahi kutokea biashara. Ni watu wachache sana nafikiri, watu wachache sana ambao wanaweza kufanya kazi kwenye kampuni zao wenyewe binafsi zikasimama moja kwa moja. Radio ni ya Alikiba 100%, media ni ya Alikiba 100%. Na ndio maana iliondoka na jina lake jina la kwake au kitu ambacho kinamwakilisha yeye. So ilikuwa ni ngumu kuita Kings FM kwa sababu tayari kuna Kings FM iko huko nyanda za juu kusini, na kitu pekee ambacho kingeweza possibly kuibeba ingekuwa hiyo Kings FM au King FM. Sasa huwezi kusema King FM wakati tayari kuna Kings FM, pia ni tatizo. So Crown, kile ile taji analovaa mfalme kichwani ndio kitu ambacho kilitumika kama kuwasilisha jina lake. So why would you not say kwamba media sio ya kwake? So mimi najua media ni ya kwake, mimi najua CEO wa kampuni ni Aidan Chali, najua senior staffs ambao tayari wako, na najua watangazaji wakubwa ambao tayari washaingia. Kwa hiyo na ni kwa ushawishi wake.
Labda mheshimiwa leo lakini tumesikia kwamba Dula Planet huko mjengoni,
Sitaji hata mmoja. Sitaji, na wajua, lakini sitaji hata mmoja. Ila wajue tu kwamba ni watangazaji wakubwa ambao wako pale.
Okay, hapo hapo Shem, mimi nilikuwa na ya kwangu ambayo nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako. Umekuwa mdau mkubwa sana wa upande wa mpira na nimepata nafasi ya kukutana na wewe, nataka nipate machache. Tumeona Azam imefanya vizuri sana msimu huu na msimu wa mwaka jana. Actually tumetoa timu mbili Tanzania. Hii kwetu I feel proud kwamba tumewakilishwa vizuri sana. Lakini watu kumekuwa na maneno sana juu ya hizi mechi ambazo zimepangwa kati ya Simba na Yanga kwenda kucheza kwenye hii hatua ifuatayo. Watu wameibeza sana Yanga kwamba haitoweza kutoboa kwenye hii level ambayo timu kubwa, yes, yani ni vigogo ambao South Africa pale ukizungumza ni timu ambayo inamilikiwa na mtu mkubwa sana.
Mamelodi ni gogo
Watu wanasema Yanga yani atapigwa hapa na ndani. Ukiwa kama mdau na unaufahamu mpira vizuri, tunataka tufahamu machache kutoka kwako.
Mimi sitaki kuongea sana kuhusu hao kwa sababu kwanza sio timu zangu, alafu uzalendo wa hivyo mimi sina, eh. Mimi sina uzalendo wa hivyo, liwalo na liwe.
liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Kitu ambacho ningeweza kusema, ngoja kwanza wacheze na Mamelodi ya Tanzania tarehe 17, alafu wenyewe mtapima kwamba wakienda kukutana na Mamelodi yenyewe Afrika Kusini itakuwaje. Japokuwa wote tunajua, yani nyinyi wote mnajua, wote watu wote wanajua, tumechagua tu kuwa hivyo, ngoja tuone.
Tumechagua tu.
Yani mmechagua tu kujifanya vipofu hamuelewi, lakini sisi wasomi wa Cuba graduation Panama, alafu field Bolivia tunaelewa.
Moja ya mjadala mkubwa sana Twitter na Instagram kwenye upande wa sport ni kikosi cha taifa ambacho kimependekezwa, na kukosa kwa Dickson Job kumesababisha mjadala mkubwa sana.
Yes.
Kama mdau wa habari, Hashim, tuambie nini ambacho labda ni za ndani kabisa zimemfanya Dickson Job kutokuwepo pale?
Mimi sijui kuhusu Dickson Job kusema kweli, kwa sababu kwanza ana timu yake, alafu sisi ni marafiki tu wa nje ya uwanja. Kuhusu yeye sijafahamu. What I know for sure ni kwamba ni mchezaji mzuri, ana talent na ana umri mdogo.
Lakini kitu ambacho sisi nafikiri pia to put it in consideration, nafikiri kwenye timu kama hii ambayo imeitwa karibuni hapa kulikuwa na haja ya kuwa na mchezaji pia kama Pascal Msindo, kwa sababu kwenye timu yetu amekuwa top performer kwa wachezaji wazawa, naye ni mdogo, ni pure talent kama alivyokuwa Lusajo Mwaikenda. Yani appreciation ambayo anaipata Lusajo Mwaikenda kutokana na heshima ambayo anatupa kwenye kikosi cha timu ya taifa, tulidhani kwamba ni wakati pia wa kumuona Pascal Msindo kwa sababu ana deliver. Kuna watu ambao wanahoji kwamba anaitwa Msindo ili kufanya nini, ili hali kikosi kina mtu kama Novatus Dismas ambaye anacheza upande wa kushoto, sio? Lakini ni wapi umewahi kuona gari inazunguka na inatembea na tairi moja au gari inatembea na tairi mbili peke yake? Lazima kuna mtu ambaye yuko hapo, na kwa sababu Nova ni mchezaji mzuri, ilikuwa ni sehemu pia ya yeye kujifunza. To me, if you ask me, ukiacha zile sababu ambazo zilitolewa pia na mamlaka, na tunaziheshimu sababu hizo ambazo zimetolewa na mamlaka au zilivuja pengine watu wakijaribu kuweka sawa, lakini mi kwangu kuna wachezaji wengi nchini ambao walitakiwa kuwapo kwenye kikosi cha timu ya taifa kama observants. Kevin John anacheza Ulaya for the past 4 years. Pascal Msindo anacheza kwa mafanikio Azam Football Club, Lusajo Mwaikenda. Kuna wachezaji kama hao kina Dickson Job ambao wameprove kwenye klabu zao na kwenye timu ya taifa walistahili pengine kuwepo kucheza. Samson Mbangula yuko prime. Nadhani alikuwa anapaswa kuwa observant. Sijui mwalimu alikuwa anawaza kitu gani, hatuingilii kazi yake, lakini angalau basi baada ya kuita vikosi ingetoka clarification kwamba baadhi ya wachezaji ambao mlikuwa mna expect kwa mfano fulani na fulani na fulani hawapo ni kwa sababu hii na hii na hii. Kwa mfano jana imetoka statement ya kwa nini nahodha Mbwana Samatta hayupo, ameomba mwenyewe kutokuwepo kwenye kikosi kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo ambao wana mamlaka. Kwa hiyo to me wapo wachezaji ambao tunawaona wanastahili kuwapo, hawapo, basi sio kitu cha nini. Lakini nafikiri kwangu mimi ukiniuliza mtu kama mchezaji kama Pascal Msindo alikuwa anastahili kuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa kilichoitwa karibu.
Okay, mimi swali langu la mwisho kabisa kwa kumaliza. Wana Azam wameambiwa mitandaoni kwamba Mayele yuko mbioni kutua pale kwa wanalambalamba. Kuna ukweli wote?
I don't know, kwa sababu sio taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu, na nafikiri watu wanatuweka kwenye hiyo rank kwa sababu wanaamini kwamba tunao uwezo
Nao uwezo.
Wametangaza kabisa eti kwa milioni 300.
ambayo ni hela tunaweza kutoa, yani ambayo ni hela ambayo haina tatizo lolote. Kwa hiyo kama watu wanatuombea dua hiyo ya kheri, insha Allah dua yao na iwe ya kheri, tushtue nchi. Amin, tuseme amin.
Amen.
Utaongea hiyo siku.
Amen.
Siwezi kuongea chochote kwa sababu timu zinazofanya vitendo huwa hazina kawaida ya polimilai.
Sawa, mimi swali langu la mwisho brother Hashim la kumalizia, tuko kwenye mfungo wa Ramadhani na mama yetu bwana alitoa tafrija nzuri sana pale ya futari pale, watu mbalimbali walifika pale na Ali mwenyewe naye alifika siku ile ya kuweza kupata futari pamoja na mama. Lakini watu kimewashtua kitu cha ajabu sana. Mimi kama Mtanzania ambaye mpenda amani, kuona mtu anashtuka kumuona Diamond Platnumz na Harmonize wakishikana au wakisalimiana kwenye futari, mtu akiona kitu cha ajabu na shangaa sana. Wewe ni mtoto wa Kiislamu brother Hashim, hebu tuiweke sawa.
Mimi naomba niseme neno moja tu. Mwezi wa Ramadhan, shetani, ibilisi na majeshi yake yote wamefungiwa. Kwa hiyo malaika wa kheri walikuwa eneo lile. Nimemaliza.
Asante.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.